Kweli vijana wanakufa sasa, lakini inawezekana kama wanakufa kwa sababu ya kusipoheshimu mila na desturi. Hamna zamani mwanangu, mtu akifa, mtu mzima ndo alikuwa anakufa mapema, sio mtoto. Na mtoto alikuwa anakatazwa kwenda kuzika. Mtoto kama hajaoa, mtoto kama hajafikisha umri wa miaka 18 hakuwa anakwenda kuzika. Ndiyo, wana aina mbili ama tatu. Aina ya kwanza mazungumzo na wenyewe ni katika ndoto, na ile ndio sahihi kabisa, hiyo ndio nani nzuri, na walinzi wazuri wanakulinda wakati mnazungumza katika ndoto. Cha pili, anaweza katokea kwa mtu kama vile baba anaweza kutokea kwako. Tuseme mfano, nasema katika lugha nikisema mwakole tatabe chapungwa malango mose mwakole beni waletende ndekyo penga ngilukulu batata bashiulu bashiulu changulo chitu tili mu ombole abe chapungo wa mbondo undake niwo mulinde chumbusuku tola enalembe tujo enalembe.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Eh bana, mambo vipi? Ni Sadi TV mbele yako. Leo tumekuja kuongelea kuhusiana na mila na desturi ya ndugu zetu ambao wanafariki, kwa sababu tumeona vitu vingi vimebadilika kuanzia huko mwanzoni mpaka sasa hivi. Aliyoko mbele yako anaitwa Anak Elias Tiboni, nikiwa na baba hapa. Tumekuja kuongea kuhusiana na mila za marehemu. Baba, shikamoo.
Maraba, afadhali tuko salama salamini.
Unaendeleaje? Okay, karibu kwa utambulisho utakujua.
Asante. Mimi naitwa Kasinga Aruna Abika. Najua sina mengi ya kujitambulisha, majina yangu ndio hiyo. Naishi hapa kwenye kijiji cha RA 5x5. Mimi ndio baba wa familia na nina jamaa kubwa na miaka 68 katika maisha yangu yote. Nimeshakuwa na miaka hiyo na watoto 8 ndio wanaishi kabisa, niko hivi.
Okay.
Asante.
Asante pia mnaimuona hapa ni baba yangu jamani, ni baba yangu mzazi. Kwa tumekuja kuongea kuhusiana na mila na desturi za hawa ndugu zetu marehemu. Baba, zamani ilikuwaje wakati wa mtu kufa? Yaani ile mila mtu anavyofikia kufa umri wake inakuwaje? Kwa sababu sisi tunaona hapa watu wanakufa sana, vijana wanakufa sana. Tukiangalia historia, vijana zamani hawakuwa wanakufa.
Sawa mwanangu, nashukuru kwa kuuliza vile, kwa sababu ndio kujua mengi na yaliyopita kufuatana na maisha ya leo. Vijana wanajihusisha sana na mambo ya ulevi ulevi, hawapendi kuuliza tabia na mila na desturi za watu wa zamani. Kweli vijana wanakufa sasa, lakini inawezekana kama wanakufa kwa sababu ya kusipoheshimu mila na desturi. Cha kwanza, sisi tulipozaliwa hatukuona watoto wadogo wanakufa. Mtoto mdogo kufa, labda amekufa kwa sababu ya ugonjwa wa surua, lakini akitibiwa basi najua kama atakayekufa wa kwanza katika familia atakuwa ni baba ama babu, kisha baba anafuata, kisha mtoto wa kwanza, wa pili, hadi jinsi wanaenda wanafatana. Ndio jinsi walikuwa wanakufa kufuatana na umri, jinsi umri unakuja ndio jinsi wanakufa. Na hiyo kwa kuwa watu walikuwa wanachunga mila na desturi, waliheshimu mila, waliheshimu desturi, kwa kweli waliishi miaka mingi na walikuwa wanapata shauri. Ukitaka kufanya hiki kisiyopendeza katika mila na desturi, jamii na kushauria, wanakuwa na sehemu walikuwa kutanana, ile tulikuwa tunaita lubunga. Pale ndio kulikuwa mashauri. Sasa kwa leo lubunga haipo, wameingiza kanisani, na kanisani hawashauri wa vijana, wanazungumza juu ya maisha ya kimungu tu. Sasa maisha ya mila na desturi hawazungumzi. Ile moja inawafanya watu wafe sana.
Okay, tukiangalia watu kufa zamani hizo na sasa hivi. Sasa hivi watu wanakufa sijui ni miaka 18, 16 mtu anafariki. Zamani walikuwa wanaishi miaka mingapi ili mtu afe?
Mtu zamani mtu alikufa alifikisha hata miaka 100, hata 120, hata 130, kwa sababu mimi niliona mzee mmoja alikuwa anaitwa Wabasango, alikuwa anaitwa Mzee nani huyu namsahau, Mayundo Esabia aliishi miaka 136. Kwa sababu gani? Aliheshimu mila na desturi. Lakini ukiangalia wa leo hawafikii. Lakini watu waliishi miaka mingi kwa sababu waliheshimu, na chakula waliokuwa wakila kilikuwa chakula cha asili kabisa kenye hakina kemikali. Ile inawezekana labda ndio iwapatia na namna ya kuweza kuishi bila kufariki haraka haraka.
Tukiangalia tamaduni za uzikaji wa watu sasa hivi sisi tunazika mpaka watoto wadogo wanaenda kabisa, unaona kabisa mtu ana miaka 16 anaenda malaloni. Zamani kwani ilikuwepo?
Hamna. Zamani mwanangu, mtu akifa, mtu mzima ndo alikuwa anakufa mapema, sio mtoto. Na mtoto alikuwa anakatazwa kwenda kuzika. Mtoto kama hajaoa, mtoto kama hajafikisha umri wa miaka 18 hakuwa anakwenda kuzika.
Kwa nini?
Kwa sababu ilikuwa mila na desturi, waliwakataza, waliwatia hofu ya kusema kama ukianza kuona kifo na kwenda kuzika, hauna oga, hauheshimii tena wazee. Na ile kweli iliwasaidia watu hawakuwa wanakufa sana.
Mimi nikiangalia historia za watu waliofariki, kuna wale watu waliofariki unakuta amefariki nje ya nchi au nje ya kijiji. Sasa sikufuatilia vizuri kulingana na mazishi yao yakoje, yamekaaje?
Aha. Kama wafu tuseme mfano, mimi kama ningeweza kusafiri na baba, tunakwenda mahala tofauti na nyumbani, baba anakufa huko, mimi kwa kweli nitamzika baba, lakini kwa kumzika baba lazima nirudi naye.
Rudi naye?
Nitamzika lakini nitarudi naye. Kivipi sasa? Ilikuwa mtu akizika, unaweza kumzika, lakini kuna kitu tafanya. Mfano, walikuwa wanafanya hivi. Mtu akifa akifia tofauti na nyumbani, mfano na safiri. Sasa mfano hivi tuko hapa Tanzania sisi Wakongomani. Siku moja tutarudi. Mimi nakufa. We mwanangu, kwa kutaka twende na wewe nyumbani. Tutafanya hivi. Mimi nakufa na kwenda kuzikwa. Pale kwenye nakwenda kuzikwa, wewe utakuja nyumbani unatengeneza kata. Sijui mnaelewa kata manake?
Kata. Mimi kata hasielewi.
Kata ni yeye wanabebea mzigo.
Yes.
Unakunja, alafu majani unabebea mzigo.
Kata kata ndio.
Alafu ile unachukua pemba. Unamimia kwenye ile kata, unanuia ukisema huu ni kitanda cha baba cha kumrudisha nyumbani. Unatoka hapo na ile kata unakwenda mpaka mtoni. Mfano tuseme hapa tuna mitoni miwili. Tuna mtoni mweupe na mtoni Kaga. Sasa Kaga hana majiwe ya kuchukua ile mila na desturi. Unakwenda mtoni wa pili, kule mtoni wa pili unaingia, unachukua ile kata unaitia
Zinga sasa.
Kando kando ya mto. Hapana majini, kando kando. Alafu kisha ichukua wewe unaingia katika mto katikati.
Katikati ya mto.
Katikati ya mto. Alafu unasimama ukiangalia macho kule kwenye kutoka mto. Si mto unatoka huko unateremka, wewe unaangalia huko. Unaangalia jiwe inaitwa asangalebwe. Unajua asangalebwe?
Hapana.
Ni jiwe nyeupe. Jiwe lenye unaweza kuchukua majiwe mawili ukipiga hivi pamoja inatoa moshi, moto.
Moto.
Inaweza kutoa moto. Yaani ukivunja hivi inapasuka. Uwe na mara nyingi inaweza kukata hata mtu. Jiwe ngumu kabisa, sio ya kuvunja hivi unaona yote inageuka na hapana. Unaikata hivi inapasuka, ni ngumu ngumu hivi. Nyeupe. Ile ndio walikuwa wanachukua. Unachukua ile jiwe kama ile, unanuia pale bahari katika mto. Unasema hivi, mimi nimekuja kuomba nguvu za baba kuingia katika hii jiwe, kwa sababu hii jiwe ndio atakayekuwa rafiki wa baba yangu na nitakwenda naye nyumbani kwa kwenda kunisaidia. Mtu anayekufa anakuwa baharini, anakuwa katika kivuli, Anakuwa katika hewa yoyote. Na mimi nataka babangu awe humu Kwenye hii jiwe, nampeleka, nitakwenda kumtia pale alipo.
Kwenye ile jiwe.
Siku ya kuondoka tutaondoka naye ili aende kutusaidia nyumbani. Unachukua ile jiwe unakuja kutia kwenye ile kata. Unachukua kama ulikuwa na mkoba ama ulikuwa na sandarushi yote, unaingiza mule, unakuja nayo mpaka pale kaburini. Tena kaburini unasema hapa nimetia baba. Baba nakuacha hapa kwa ulinzi bora kwa familia yangu na mimi na sisi wote wenye kubakia. Siku ya kurudi nyumbani tutarudi na wewe, nitakuja kuchukua. Ukae pale, unatia kule kichwa ya baba, sio kwenye kaburi, unatia pembeni pale kwenye wanatia kama msalaba, Unatia pale.
Msalaba, yes.
Alafu kishatia pale unarudi nyumbani, unakaa. Siku utakapoanza sasa kuondoka, utakuwa unaenda kuchunguza, lakini Bado hajarudia nyumbani, lazima unaenda kuchunguza.
Unarudi nyumbani.
Ukikuta ile jiwe imetoka, unaenda kuchukua lingine kwa manunuzi yale yale, unatia pale. Ile kata mara nyingi zinaozaka na mchwa. Ukikuta kata imeoza, unatengeneza nyingine, unatia pale na ile ile pemba, siachi. Unatia pemba kwenye jiwe, unatia na pemba kwenye kata, unatia pale. Baadaye siku ya kuondoka unachukua ile kata na ile jiwe unaacha, unaaga. Nasema baba, nakuja kukuchukua sasa, twende kulinda familia. Unachukua unatia mkoba wako, unakuja nyumbani, unachunga mizigo yako, unatia na ile jiwe mule na ile kata, unaondoka mpaka nyumbani. Utakapofika nyumbani, unatengeneza pasi nzuri, unaitia pale. Ukiitia pale, hapo umemtia baba, umerudi naye nyumbani. Kwa kila lolote lazima uwe unafanya ibada pale. Kama magharibi unasali pale, kama ni asubuhi unasali pale. Alafu unakuta baba anakulinda. Hauwezi kabisa kupata majanga kila mara katika familia. Na leo kama unaona watu wanakufa, hawajui hata kuomba. Hawajui kuomba. Sijui hata wewe hivi hauombi. Lakini mimi baba yako wa mara nyingi ninapolala tu napiga magoti, napiga mikono mara tatu nikisema abe changi wale na abe changi wale na abe changi wana. Manake Mungu asifiwe siku zote, Mungu asifiwe siku zote, Mungu asifiwe siku zote. Alafu naanza kusema, nasema katika lugha nikisema mwakole tata abe chapungwa malango mose, mwakole beni wale tendendekyo penga ngulukulu batata bashiulu bashiulu changulo chetu tili ombole abe chapungo wa mbondo undake niwo mulinde be chumbusuku tola nalembe tujo inalembe. Basi na bane bana bose bane bolongo bose bola lebyangine. Baada ya hapo ninalala naamka salama mpaka hivi ndio gisi tupo kila siku mimi naomba vile. Nawe kwa kuwa umehitaji kabisa kujua haya, hayo ndio gisi tunafanya.
Kwa hiyo sasa nani ambaye alitoa ili wazo la kufanya hivi?
La kuomba.
La kuona ndio ule unaenda unachukua mara unachukua mawe unaweka pemba nini. Alitoa ile wazo ni nani?
Ni watu wa zamani. Wale wafu waliokufa zamani walikuwa wakielekeza watu kwa sababu walikuwa na ushirika na watu. Walikuwa wakizungumza na watu katika ndoto na wanawaambia sema fanyeni hii ili tuwe pamoja. Mfano kama unajua sasa hivi kuna wazazi, kila mtu aliyeumbwa na Mungu aliyefisha ana wanaomlinda. Katika kambi hii sisi wote tunalindwa na wazee wetu. Sasa kuna wengine wanawadharau na kuna wengine wanawaheshimu. Na wale wanakuja kuambia fanyeni hivi. Mfano mwaka ilikuwa mwaka 1998 alikuja mama moja kutoka marehemu moja kutoka Kongo, akatuambia mkambini, eti hapa kambini hapa kila aliyefisha mbele mapema mapema, manake ndugu zake wakuja kusafisha kiwanja, lakini kwa wale wenye walikuwa na wandugu zao kusafisha kiwanja wote ni wazima. Aliyetuambia ni nani? Ni mufu. Yaani wafu wanazungumza na watu kwa njia ya watu wengine, kwa njia ya ndoto.
Alafu akikwambia vile, ukizingatia maana yake uko pamoja na yule mtu, atakulinda na atakusaidia na vifo vitakuwa vidogo.
Kwa hiyo tukisema tuzungumzie hawa watu ambao wana sijui ndio tuseme wana hizo kozi au mababu.
Ndiyo.
Hivi wana tofauti gani? Maana kuna wale wanapaka poda, kuna wale wengine wanavaa sijui nini. Tofauti yao ni ipi?
Kuna kama vile wanaojipaka poda, wale wanatafuta. Sio kusema kama wale wanafikiwa kabisa na mababu. Wale wananunua mababu. Na kuna wengine mababu wanakuja kwa kupitia wenyewe waliokuwa wakitibu, wanakuja kutibu watu wengine. Wale ndio gisi wanakuwa. Lakini kuna wengine hawawezi kujitambulisha kama mimi. Baba anakuja kunichunga, lakini hawezi kufika kwangu kusema na kuchunga, hapana. Lakini nimuona miujiza mara 5. Nimuona miujiza tangu niko nyumbani. Niliona muujiza wa kwanza alipozaliwa mtoto wangu wa kwanza mapema. Mimi nilikuwa Burundi, nchi kavu, kwenye bahari. Alikuja kuniambia kama nyumbani kumezaliwa mtoto na kwenye unaenda kuna accident. Na kweli nilitaka kunipata lakini alinitetea. Safari ya pili nilienda, nilipokwenda sokoni, napanda gari na kwenda kwenye tunakwenda. Nilijitafuna kwenye kinywa kwa kunijulisha kama pesa nilikuwa nazo zimeshazipotea. Zimeshanipotea. Nikajua hayo kama yeye ndio ameniambia. Kozi ya pili nilipokuwa niko vilimani na mwacha anazaliwa kaka yako, nikaenda vilimani, nilifanya miezi 11. Lakini alikuwa anafika kiniambia sema utarudi mikono wazi. Utarudi mikono wazi. Kila napolala anakuja kuniambia na ndio sirudi. Safari ya tatu nilikwenda Misisi. Misisi pale niliumwa nikafa kabisa. Nilikufa. Nilifia wapi? Kwa Mwakabea. Nilikuwa natibiwa pale kwa Kabea nikafa. Muda wa saa 8, saa 8, masaa 8 niko mfu. Lakini alikuja kunichukua akanipeleka nyumbani akaniambia watoto wako hawezi kufa tofauti na watoto wako. Kuja kushituka na kutana wengine wananilia. Tu nilipona hivyo. Safari ya tatu, ya nne hiyo ama ya nne, dada yako alidungwa shindano na baba mdogo. Shindano ilipomtia nani, ilimregeza mguu, ikaonekana kama amelemaa. Mama yako kaniandikia barua na kuniambia kama mtoto amelemaa. Nilisikitika sana sana sana. Lakini yeye alifika baba yangu kaniambia mbona unasikitika sana? Akasema nasikitika mtoto wangu ameumia, amelemaa. Sema hapana. Alinichukua mimi kanitia kwenye gari isiyokuwa na nini? Sisi tunasema karsole yenye kubebea mzigo. Iko na kabine tu lakini haina pine. Tunakwenda tunatoka Misisi mpaka Kilombwe, Kilombwe Atasio, Atasio, nani Ebokala, Ebokala, Elenge mpaka gisi naona tunatembea mpaka pale Mboko. Nilipofika pale Mboko akachukua yule mtoto kwenye mikono ya mama yako akanipa mimi, mtie chini, nikamtia chini mtoto kwa salama. Nilishituka kwenye usingizi nikaanza kucheka. Asubuhi watu wakafika kununua chakula, sema mbona na furaha, sema na furaha mtoto wangu amepona. Safari ya tano sijui kama inaweza kuwa ya tano kama nini, kama sikuenda vibaya. Nilipokwaza tunakimbia vita. Nilikuwa nalala fasi moja kule Vipimo Nganja. Akafika akaniambia kwenye unaenda utakufa. Kamwambia kama nitakufa hapana, basi nirudie. Aseme ukirudia utakufa. Twende nitakutetea. Kweli niliposhituka baridi ya hatari, usiku kakawia, ulipokuja nikaondoka nikaenda. Kufika njiani walinishika wakanisopa maji maji, hataki kuniua. Na bunduki waliokuja nayo ilikuwa na risasi moja inaitwa Uzi, walinipiga likataa kuwaka. Wakatoa risasi wakatia chini wakapiga ikataa kuwaka mara tatu, lakini walipopima juu iliwaka.
Kwa sababu alikutana na niandaa, mambo yalikwenda vizuri. Ndio maana mila na desturi kama huziheshimu, wale wazee hawezi kuheshimu, hawezi kupenda, hawezi kuishi na wewe. Na tunaishi nao bila wengine kujua. Wanaweza kuambia, lakini usitambue kama wanakuambia. Unawaza ni unaota tu. Kuna ndoto na kuna maono. Yale maono ndio wazee. Sijui kama kuna lingine tauliza.
Mimi niseme asante baba, japokuwa mambo ni mengi. Naona muda ni mdogo, tutaongea mengi sana. Hivi tukisema hapa kambini kwetu kinachotusumbua labda niseme hatuna ule ukaribu na wazee wetu, ndio maana tunafariki sana, tunakuwa na maadili ambayo ni potovu, labda ni kwa sababu ya wazee wetu au ni vile sisi ndio tumeamua hivyo na wao wameamua kutuachia?
Mimi labda naweza kusema sio wazee sana wala sio nyinyi. Ngambo moja tukiangalia ngambo zote, makanisa yanatuharibu. Kwa sababu makanisa hayafundishi watu, ndio ilitaka kuchukua nafasi ya lubunga ya wazee. Sasa wanachukua na iharibu. Ukiangalia mtu akiitwa mechi ni yule pasta. Sasa hazungumzi wechi, anazungumza mambo ya Yesu tu. Sasa Yesu si wa mila zetu. Alafu unakuta yanakwenda tofauti na mila. Na mila na Kikristo ni tofauti. Unaona, mpaka sasa niseme hili, labda ungeliuliza ungelisahau ama halikuwa katika moyo wako. Kusema leo watu wanaenda mtu anakufa hapa kambini, wanamtia mochwari.
Yes.
Kwa nini umtie mtu mochwari? Kweli mochwari wazungu walijifunza mochwari kutoka Afrika. Na mochwari walikuwa wanafanya watu wenye kuwa na cheo, hasa wami wa asili ndio walikuwa wanatiwa katika mochwari. Walifanya mochwari wa aina gani? Walikuwa na mwami akifa, ili wamlinde wamzike baada ya siku 7. Ama wanaweza kumzika baada ya siku 14 ama 21 ama 28, wanamtengenezea kamtumbwi wenye kulingana na yeye. Alafu wanamtia katika mtumbwi, wanachukua asali wanatia mle, hata mwaka anafanya Asali haozi, hanuki, hafanyi chochote, na sura haibadiliki, iko pale pale.
asali.
Alafu wazungu waliona kile, wakaona kama ni kitu jema, lakini walijifunza wakasema hapa kuna hela. Wakafanya mchwari ili wapate hela. Sasa hivi mchwari, ukitia mtu mchwari, wenzetu wenye wazungu wanapata hela, wanakuchukua viungo, wanakupa minofu yenye haina kazi. Sasa mtu hana maana kukaa kwenye mchwari. Na mtu kama mtu wa asili kabisa, kama vile mimi naweza kuambia mtoto wangu tangu leo ndio mtu wangu wa mwisho, nikifa mimi usinitie mchwari, kwa sababu usinitia katika baridi au nitaki.
Ni kweli.
Unitia katika baridi ili niendelee kuoza mapema. Unaona? Kwa hiyo mochwari ni fasi ya kuchunga faida ya mtu fulani, sio yako wewe wenye kufa wala ya familia, ya wale wenye kukuguza. Mzungu akikutia kwenye mochari anapata faida. Lakini sisi huko unasikia mtu umempenda unaenda kumtia mochari. Kuliko kumlaza katika nyumba yake, aage nyumba yake, siku nyingine atakuja kuitizama, unamuondoa unamtia tofauti. Ni kosa. Yule mtu hawezi kuja kutembelea kwa sababu ulimfukuza. Ulimpenda ingali mzima, baada yeye kuachika ukamchukia. Kwa hiyo si kweli mtu kutiwa katika mchwari. Na nini atufanye tuingie katika mochwari? Ni kusahau mila na desturi na kuingia katika mila za kizungu. Wazungu hawana mila, kwa sababu utakuta kama vile wa Amerika wamekuja taifa mbalimbali. Sasa hawajui mila za huku, hawana mila za huku, wanachangana. Kwa hiyo sisi bado tuna mila, lazima tutimize mila ili zile mila zetu zitupatie urefu wa maisha. Sijui kama Mungu anajalia tunaweza kuendelea siku nyingine hapo. Kama Mungu anajalia tunaweza kuendelea siku nyingine hapo, ndo naishia kwanza.
Okay, asante sana baba, sisi tunashukuru sana. Labda niulize swali la mwisho.
Asante.
Hivi hao watu ambao wametangulia mbele za haki, yaani wanakuwaje na maongezi na mtu? Yaani mnaongeaje naye na unajua kabisa huyu ni mwenyewe?
Ndio, wana aina mbili ama tatu. Aina ya kwanza mazungumzo na wenyewe ni katika ndoto, na ile ndio sahihi kabisa. Hiyo ndio Na ni nzuri, na walinzi wazuri wanakulinda wakati mnazungumza katika ndoto. Cha pili, anaweza katokea kwa mtu kama vile baba anaweza kutokea kwako. Tuseme mfano dada yako alienda ng'ambo ya pili, baba alikuwa anakuja anafika kwake, anazungumza naye katika ndoto, anakuja kuniambia, tuseme baba alisema hivi na hivi na hivi. Ah, sawa, siri yangu nakaa vile na naheshimu yale aliniambia, na ndio maana mpaka sasa nipo. Kuna wengine anakuja anapanda moja kwa moja, anazungumza kwa kichwa chako, anaambia watu wengine.
Kwa wale watu ndio wanakuambia tena wewe.
Wanakuambia wewe yule iko namna hivyo. Hawa wakuwaita, kuna wengine unaweza kumuita anakuja na mnazungumza naye, lakini anapanda kwenye huko, wewe hautajua. Wewe ndio unaweza kutoa sauti tu, amechukua akili yako ameirudisha nyuma, anatumikisha ya kwake.
Kwa sasa hawa wanaotumia sijui madudu, wanyama,
Wale ni wenyewe, akipenda kuja kujionyesha kwako yeye sasa mzee akitaka kujionyesha kwako anakuja katika viumbe. Anaweza kuja, mara nyingi wanakuja katika viumbe vya nyoka. Mfano mimi nitasema mara nyingi ni kwangu. Siku moja tulikuwa pahala fulani, ikapanda mzee mmoja akapanda akasema, ah, mimi ni baba yako kweli, lakini nitakuja kuangalia. Sawa, asante, karibu. Basi hatuna habari, akaja kidudu nyoka hapo kwenye kona ya nyumba. Mimi sikuwepo. Nyinyi si mlimuona? Mkashtuka yeye kama na fimbo. Akaenda. Baadaye akakwenda kule akaenda kusema, ah, mlinifukuza sitakuja tena. Unaona? Kwa hiyo kama mimi mpaka sasa siwezi kuua nyoka.
Okay.
Kwa sababu katika nyoka mnakuja viumbe, na mbele ya kuua nyoka utamuuliza wewe ni kidudu ama uko kiumbe, na itaonesha alama. Itaonesha alama ya kuonesha kama ni kiumbe, hata kimbia.
Yaani hivyo hazipokimbia ni ndugu yako.
Ni ndugu, utamwambia kama ni wewe ni ndugu yangu, tulia tu pale. Na kama wewe si ndugu, ondoka uende. Na kama si ndugu ataondoka. Hii ni kweli.
Jamani, tuseme asante kwa watu ambao mlikuwa nasi pamoja katika kipindi chetu hichi cha maadili na kujua mila zetu sisi kama Wabembe. Tumeshauriwa kukaa karibu na ndugu zetu waliotangulia. Kuna njia nyingi sana za kukaa na ndugu zetu waliotangulia. Vijana wengi tumejituka kwenye mambo ya anasa ni kwa sababu hatujui tunaelekea wapi. Ukiangalia mafanikio ya mtu hayaji bila mzazi wake. Kwa hiyo mzazi wako awe ametangulia ama awe yuko hai, mafanikio yako yanatokana na yeye kwanza na baraka zake. Kwa hiyo nafikiri tumeongea mengi hapa, mzingatie cha kufanya. Tuwe na heshima na hawa wenzetu waliotangulia. Mbele yenu hapa anaitwa Anna aka Lastborn, ulikuwa nami pamoja na baba. Asanteni na karibu tena.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.